Nafikiri nitoe ule muda wa maswali kama yapo, ambalo nimalizie kabla maswali, nalo linahitaji uvumilivu. Kuna ibada moja hii inahitaji uvumilivu, ibada ya swala. Nataka kusahau kipengele hichi. Tunaingiza swala. Kuna watu wengine kwa kukosa subira ya kujikakamua na kujitutumua kwenda msikitini, watu wanazoea kuswali vyumbani. Hatusemi swala hazisihi, lakini hebu jiulize, umepambana kutafuta mali kiasi gani ili uje msikiti mtukufu wa Makka na ukauzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uko pale na ndugu zangu wa tauhidi wanakuwa na makazi karibu mno na hii misikiti. Wewe umeamua kuswali nyumbani mwako, chumbani mwako, kama unavyoswali Tandika, unavyoswali Mbagala na kwingineko. Kumbe pale umefuata nini? Yaani unaonesha kuwa imani yako imevia kiasi kikubwa sana. Unahitaji shida gani ya kusugua mpaka ing'ae? Fadhila ni kubwa. Msikiti wa Maka kwa 100,000 kwa swala. Swala moja pale kwa swala 100,000 maeneo mengine. Madina kuna fadhila kubwa pia. Sasa wewe unaswali nyumbani chumbani kwa kutaka nini? Lakini baya zaidi, kuna wengine hata wapo wanaokwepa kuswali. Anakwepa. Tushawahi kukuta watu wanakwepa. Vipi? Bwana wewe unajua mimi bwana nikwambie ukweli, mimi hata kule nyumbani siswali. Nini? Hata kule nyumbani mimi siswali. Hatushangai kuwepo baadhi ya Waislamu ambao hawaswali, lakini tuseme ukweli. Muislamu ambaye kwa makusudi anaamua asiswali mpaka anajiweka lebo kwamba yeye si katika wanaoswali, kwa kweli amejichonganisha vibaya sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni uchonganishi. Tutoe mfano. Allah anaposema fawailun lilmusallin, ole wao wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao swala zao kama wanazisahau sahau, hawako serious, hawako makini kuchunga muda na nini na nini. Aya ile inayotaja ole wao haiwazungumzii watu wasioswali, inamzungumzia watu khamsa salawati, lakini wanaswali kiovyo ovyo. Weka nukta. Ikiwa wanaoswali swala tano lakini wanaswali ovyo ovyo, Mwenyezi Mungu anasema ole wao. Unadhani wasioswali kabisa ndio watasema waongere? Fikiria wewe, wale ni khamsa salawati, wanaswali swala zote tano maishani mwao, ila tu wanaswali bila ya kuchunga muda. Sala zao wamezisahau sahau, hawako vizuri. Amesema Allah ole wao. Unadhani wasioswali kabisa anasemaje Mungu kwao? Iko wazi, wako katika hali mbaya kupita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya sala kuwa ndio kitenganisho kikubwa kumjua Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Amesema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, na katika hadithi nyingine wa baina al-kufr as-sala, faman tarakaha faqad kafara. Huu ndio mpaka kati ya sisi na wasiokuwa Waislamu. Kikubwa kinachotutenganisha ni kuswali. Anayeamua kuacha kusali huyo tayari amekufuru. Sasa amekufuru ndio yuko nje kabisa, amekufuru kuwa ndio anaelekea huko. Yote wameyasema wanavyuoni. Wapo wanaosema ashakufuru kabisa, na wapo wanaosema ana asilimia kubwa tu zaidi ya 75 za ukafiri. Kuna eneo dogo tu ndio ambalo kama umechinja kuku vile umechinja umeacha ugozi kidogo kati ya kichwa na shingo. Sasa kwa mantiki hiyo tunasema swala, kama tuna tabia ya kuswali swali ovyo huku maeneo yale ni vibaya mno kuswali ovyo, bali Kama itabainika mtu haswali kwa kule, moja ya adhabu hizo ni kuuawa, na ndio adhabu ya Mungu katika hiyo. Mtu akiwa haswali tunampa moja, kama vile mtu aloanguka ulingoni, moja tunamuhesabia kaswali, ameswali alhamdulillah. Mbili, hakuswali. Ikifika tatu, adhabu yake ni kuuawa, anachinjwa kama mbuzi tu vile. Ndio adhabu ya mtu asiyeswali ya kidunia hapa. Huko kuna mengine. Sasa kwa kule ikibainika huswali, wingi tu wa watu siku za hija, lakini kama siku za kawaida wanaopatikana na hatia hizo adhabu zao ni kuchinjwa. Na kwa mantiki hiyo hatutarajii alhaji wetu kuwa haswali. Na kama mtu ilimtokea hiyo bahati mbaya, maanake tunajua wenyewe makuzi, malezi na mazingira tunayoishi haya mazingira yetu, mtu hata kama haswali halaumiwi wala hachekwi, bali mtu anaoswali ndio anaonekana mshamba mshamba kidogo. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa kuna watu bado wana lebo ya Uislamu na hawaswali hatushangai, lakini tunachosema nasaha zetu kwa kutumia jukwaa hili la tauhidi kwamba kama kuna ndugu yetu haswali, aachane na dhambi hiyo mara moja. Sababu moja ya masharti ya kusihi hija ya mtu ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Na toba ya kweli ni kuacha yale madhambi mtu na kujiweka katika system ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna vitu vya kutanabahisha kule. Miongoni mwa subira, muwe tayari kupokea wakati wote. Manake baadhi ya mahujaji wanaona inatisha huku bwana, mtu anakwenda kule Maka au Madina. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatisha watu mpaka wanakosa subira ni kuona kila swala takriban lazima mswalie maiti nyingi tu, mpaka mgeni anaogopa sasa bado mie nini. Na wengine wanafikiri vifo vile ni mahujaji. Sio mahujaji. Miji ya Maka na Madina, watu wote wanaokufa Maka wanapenda kuleta maiti zao msikitini pale ili aswaliwe na umma mkubwa ulioko pale. Na vile vile Madina, mtu kafiwa na ndugu yake hospitali nini, anaandaa hapa, analeta, anavizia muda huu wa dhuhuri, analeta janaiza msikitini, muda huu wa kadha. Kwa hiyo sio kwamba kile ni kuna mdondo mahujaji wanaanguka wanajifia ukaogopa mtu. Hapana, ni vifo vya kawaida vinatokea, kwa sababu mtu anayekaa jiji la Madina anaona fadhila kubwa umati unaoswali msikitini pale, mamia ya watu, maelfu ya watu wamswalie maiti wangu. Kwa hiyo anaosha kule, analeta pale. Sasa ni kitu cha kawaida, kila swala ukakuta salatu ala al-amwati yarhamkumullah. Msije mkaogopa kwa sala, ya Rabbi, si kama nitarudi salama, Mungu hapana, utarudi. Wale ni wa kawaida tu. Wallahi mtu mmoja sasa ndio hivi, kumbe ukija huko ndio inavyokuwa. Hapana, wale ni wa kawaida, wanaugua hospitalini, wenye jifia vifo kawaida. Lakini pia hata wewe ikiwa wewe na mimi ikifikia muda wako utaondoka. Ila hatuwashauri mtu aombe Mungu kufa kule, hatushauri hivyo. Manake wengine pia kuna ujinga huo, anadhani akisikia mtu kafa kajaliwa mwenzetu. Si kila aliyekufa kule kajaliwa. Niwaulize mahujaji wangu wanaojua watanijibu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abu Lahabi, mliwahi kumsikia? Na Abu Jahali, mliwahi kuwasikia watu hawa? Wamezikwa wapi? Huko huko Maka. Ndio wamejaliwa? Abadan, hamna cha kujaliwa. Kujaliwa mtu kikikuta kifo ukiwa umeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinamkuta mtu kifo akiwa ametimiza majukumu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ile kufia Maka tu, sio dili. Waliomuharibia maisha mtume wa Mwenyezi Mungu, wakamsumbua, wakamkera, wa Maka wamekufia huko kwa Maka, na Madina huko kwa Madina, na wamezikwa huko huko. Hakuna mtu kafiri anatoka kule akaja akazikwa Kiburugwa sijui wapi huko kwetu, kule kule. Kwa hivyo si kila aliyofia Maka kajaliwa. Wewe omba Mungu akujalie uende salama, Utimize ibada yako vizuri, urudi uwe mjumbe mzuri wa kuwahimiza wenzio ambao hawajajua umuhimu wa hija, uje kuwaombea ndugu zako, uchanganyike nao. Na ndio maana kule mnapoaga Makka, mkiaga Alkaaba, moja ya dua alizofundisha Mtume wa Mwenyezi Mungu, uombe kwa Mwenyezi Mungu, iwe ni kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili au lugha ya kabila lako. E Mwenyezi Mungu, nakuomba usinijalie hii kuwa ndio mara ya mwisho, nijalie ikiwezekana nije tena na tena. Sasa kama ingekuwa kufa kule vizuri, angefundisha Mtume tuombe kufa. Angefundisha hivyo. Sasa kwa hiyo usijiwekee kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunachotanabaisha tu kwamba kusaliwa maiti kwa wingi kule ni kitu cha kawaida kabisa, kwa msingi huo kwamba kila mkazi wa mji ule anapenda maiti yake ije swaliwa na umma mkubwa unaoswali msikiti wa Maka na msikiti wa Madina. Tumeligusia hilo sababu wengine huwa linawajenga hofu mpaka anatamani ile hija imalizike siku ile ile arudi upesi. Yaani unaona kama kuna kitu kina kamata kamata watu, uwa swalia, uwa swalia. Haiko hivyo. Kila mtu anaondoka kwa time yake. Hiyo ilikuwa ni tambihi ya kwamba swala za maiti zinakuwa kwa wingi. As-salatu ala al-amwati, ukiona hivyo nyingi. As-salatu ala al-mayyiti, ukiona hivyo ni mmoja tu siku hiyo, tena mwanamume. Ukisikia ala al-mayyitati, ujue mwanamke mmoja huyo. Ukiwa mtoto ala tifli, mtoto mmoja huyo, au al-atfali kama ni vitoto vingi. Ili mradi hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa hiyo usikwepe, ni ibada. Unaposalia maiti pia unapata thawabu zako za kusalia maiti, usitoke ukaacha. Nafikiri hiyo ilikuwa nimetaka tu kutanabaisha. Baada ya hapo tunaruhusu maswali mbalimbali ambayo yanaonekana yanataka kuulizwa, na baada ya hapo mimi nawashukuru sana, nawatakia hija njema yenye kukubaliwa ambayo haina malipo ila pepo. Na sisi mtakaokuwa katika maeneo hayo matukufu mtuombee kwa Mwenyezi Mungu